Wache mchezo bwana, hapana, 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 hapana. Yaani hata kama tumekosa mpango kabisa, si heri tutafute mjamaa moja hapa Githunguri atuongoze ama namna gani? Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwaomba watu wa Githunguri. Si huyu Musalia Mudavadi ndiye alikuwa anafanya na kitendawili? Si huyu Moses Wetangula ndiye alifanya na kitendawili? Sasa niwaulize, kama Musalia, kama Weta waliofanya na yeye wanasema hawezi, kwani sisi ndio tutajua kwamba anaweza? Aya, wacha niwaulize watu wa Githunguri, sawa sawa, wacha mimi niwaulize, hata bila ubaguzi, hata bila ya kuonea mtu yeyote, nyinyi mkipima kwa macho yenu, mkipima huyo mzee wa kitendawili anawezana kweli na hii mambo ya Kenya? Huyo mzee, tuambiane tu ukweli, anaweza hii story? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tafadhali tusicheze karata ya pata potea, tusiweke kamari kwa maisha ya Wakenya. Tunataka kupanga serikali ambayo itasimamia ile mambo ya Kenya, ndio tupate ajira ya vijana, tupange mambo ya biashara, tupange kilimo, tupange matibabu, Kenya iweze kwenda mbele. Eh? Tumekubaliana? Na turaiguithania, na turaiguithania fio fio fio, tunaelewana? Hebu nione wala wanasema tunaelewana. Mimi nawauliza, si mtu ya kitendawili tulimunyoa siku ile, na sasa Weta amemkimbia, Musalia amemkimbia, si mtu ya kitendawili tutamnyoa asubuhi na mapema, ama ni aje? Mimi nawauliza, tutamnyoa hii mzee mapema? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkituona tukisimama hapa, tumekubali kuungana na watu wa ANC, tumekubali kuungana na watu wa Ford Kenya. Mnakubali tuungane jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? So tunakubaliana, tunaungana, na tumekubali kuungana, sio kwa sababu ati tugawane viti ama mamlaka. Tunaungana kupeleka Kenya mbele, na priority yetu number one ni vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini mtu ya kitendawili akatuletea kisirani, akasambaratisha serikali yetu, akasambaratisha chama yetu, akatuletea rege. Ndio tunasema tunaanza ajenda yetu number one ni kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Ajenda yetu namba two, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi, tunaelewana? Na tunasema mwaka huu wale wafanyabiashara wote, hasa wafanyabiashara wa hapa chini, wale wanaitwa micro, small and medium enterprise, hawa ambao wameumizwa na Fuliza, hawa ambao wanahangaishwa na mashailo, tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kusaidia mwananchi mfanyabiashara wa chini. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na mkisoma kwa gazeti ya leo, tayari tumeweka bilioni 50 kwa budget ya mwezi wa sita, ndio tuanze hiyo kazi ya kupatia hawa wafanyabiashara wa chini pesa. Mimi nawauliza watu wa Kiambu, si mimi nimekuja hapa mara nyingi, si nimefanya harambee ya boda, si nimesaidia kina mama mboga, lakini tumesema mwaka huu hatutafanya harambee tena ya bodaboda, hatutafanya harambee tena ya kina mama. Tutachukua pesa ya serikali tuwapatie hawa watu wainue biashara yao. Tunaelewana? Na nimeona ya kwamba ati watu wa magazeti wanajaribu kusema ati sisi Tunashindana na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaambie watu wa magazeti, wacheni porojo. Rais Uhuru Kenyatta sisi ndio tulimchagua na anastaafu mwezi wa 8. Mashindano ni kati yetu na mtu ya kitendawili, na huyo mtu ya kitendawili tutampeleka nyumbani, ama namna gani? Na watu wengine wameenda kuandika kwa magazeti ati tumetengeneza budget, ati budget hiyo ni mashindano kati yetu na Uhuru Kenyatta. Mimi nawauliza, si hii budget inatengenezwa ni ya mwezi wa 6? Si ni ya serikali ile inakuja? So sisi tumeanza kupanga ile budget ambayo itatusaidia kwa serikali inayokuja. Hakuna mashindano kati yetu na rais. Rais anastaafu, tunamheshimu, tunaanza kupanga ile serikali ambayo inakuja, na hiyo ndio mpango yetu. Vile vile tumesema wale walio katika treasury wasijaribu kuongeza madeni, kwa sababu tayari tunalipa karibu trilioni 1 kila mwaka kwa mambo ya madeni. Sisi tumesema wananchi wa Kenya wasiwekewe madeni ingine, ile madeni iko imetosha. Ama mnataka tuongeze madeni tena katika hii nchi? Mnataka tuongeze madeni? Hapana, tumesema madeni imetosha. Tunataka tupange sasa budget yetu kulingana na ile pesa tuko nayo na ile iko madeni iko sasa imetutosha. Watu wa Githunguri tumekubaliana? Tuihamwe, tutatembea pamoja. Mnasema tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja. Wacha nimuite Omwami Musalia Mudavadi.
Haya. Githunguri hoye! Githunguri hoye! Mimi nitaongea kwa kifupi kwa sababu leo tumeweka kambi hapa Kiambu. Nilikuja kwa kanisa hapa, mnanikumbuka? Tukaja na marafiki zetu, hata tukakuwa na gavana wenu Nyoro. Sijui kama atarudi kukuwa gavana, lakini alikuwa hapa. Eh? Mumekataa? Mumekataa? Haya, kama mimi nimesikia, sijui kama yeye amesikia. Sasa wakati